Namkumbuka, bado namkumbuka sana. Kwa majeraha na vidonda vya moyo alivyoniachia, kamwe siwezi kumtoa akilini. Kila nikitafakari makovu aliyonisababishia, machozi hunidondoka na kuchuruzika kama mfereji. Ah, Zuhura we! Kama ilivyo tafsiri ya jina lake, nilipompata nilidhani nyota ya jaha imeniteremkia na matumaini ya mwanga wa mapenzi ya dhati yamenimulika. Kumbe ni kama chui kajivika ngozi ya kondoo mwilini. Ukimtazama urembo wake uliosheheni sifa maridhia na tabasamu lake la kuvutia, utadhani hurulaini kashushwa kutoka peponi. Ni rahisi sana kudondoka kwenye mtego wa mapenzi yake. Ila uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti. Alikuwa ibilisi, shetani na jambazi mkubwa wa mapenzi ya dhati. La haula! Ama kweli nilikuwa bwegenazi mwenye macho matatu, lakini wala sioni. Nilidhani kwake nimefika na kujiona Sharukhani wa Kuch Kuch Hota Hai. Kumbe ni ulimbukeni wa mapenzi ulikuwa unanihadaa. Ati sasa ndio naona uhalisia wa methali ya majuto ni mjukuu huja baada ya kitendo. Najuta mimi. Moyo wangu aliufanya mpira na kuucheza danadana uwanjani. Moyo wangu aliufanya rimoti na kuupelekesha atakavyo bila kujali hisia zangu. Kwangu alikuwa wa thamani. Vyote nilivyokuwa na miliki vikawa mali yake, na kusahau ndugu na familia yangu. Cha kusikitisha, aliniacha na kuvogomea mbali nisijue kwa kumpata. Ama kwa hakika hapa nilianguka nayo kweli kweli. Mali zangu zote alizipurura na kuniacha sina sinani. Ya laiti ningejua mapema, ningewekeza kila kitu changu kwa familia yangu, labda wasingenitupa kwenye nyakati hizi ngumu ninazopitia. Mbali na kuniacha hohehahe, aliamua kuniambukiza gonjwa hili sugu la zinaa linalotafuna uhai wangu polepole. Ama kweli nilikuwa mjinga wa kupindukia, nikaacha hisia zangu ziniongoze kuliko akili yangu. Kwani kulikuwa na ugumu gani wa kufika zahanati iliyopo karibu na kufanya vipimo? Acha tu ninywe sumu nikafilie mbali. Ila ngoja kwanza, kabla ya yote, acha niwaeleze hadithi yangu na binti Zuhura jinsi tulivyokutana. Pengine mutanipa sababu ya kutokuchukua maamuzi magumu ya kujiua. Usikose sehemu ya pili kwenye simulizi ya Limbukeni wa Mapenzi. Mtunzi na msimulizi wa hadithi hii ni mimi, Dabaso Sultan.